Watu wengi wanakufa hata kwa barabara mawapi. It begins with receiving free money. Kuna mtu nilikuwa nauliza hivi. Wakati ulikuwa hujaokoka, kwa nini ulikuwa unasimamisha gari mahali unapea watu pesa bure? Na sio kampeni. Unajua kuna za kampeni, za kampeni hazina shida. Hizo ni roho tu ya siasa zinakuigiza. Lakini hakuna kampeni Kenya. Uchaguzi haiko karibu, alafu unasimamisha gari. Unaanza kugawa pesa. Is it good? It is not. Sasa ndiye aliniambia ukienda kule tunaendanga uitishwe sacrifice za wanadamu, unashindwa utasacrifice nani? Sasa unachukua pesa unaenda unapatia watu. Yule atachukua hizo pesa na hajajisikia, anapata accident. Sasa unasema ni sacrifice yangu, ni mimi nilimpatia pesa akakufa. Wadada, Bwana asifiwe. Please, ukiona mtu anakununulia chakula na hakuna kitu umefanya ndio ununuliwe chakula, yeah? Enda ukakule kwako, hata kama hauoni njia vizuri, tutakueleza South B ni wapi utaenda. Hapana kubali free money. Biblia inasema mwanamke mwema hakuli pesa ya idleness. Ati mtu anakukuta tu kwa sababu wewe ni mdada, anakuambia si ukuje nikununulie lunch. Biblia inasema mwanamke mwema hakulangi chakula ya bure. Mimi najua Nairobi ni complicated, lakini ladies please, wachaneni na chakula ambaye haina sababu, hata kama ni ya Archbishop. Kama haina sababu, mwambie stop. Lakini kuna wadada hawasikii, wanaingia kwa matatu, wanaambiwa umelipiwa tikiti na nani? Imelipwa na wale wazee watatu wako pale nyuma. Unaona kabisa haujawahi kuona tangu uzaliwe, na unasema thank you, thank you. Wewe hauelewi dunia hii. Umeshanunuliwa, sasa watakufuata, watakufuata mpaka nyumbani. Na niliwapa example hapa ya kamutu kengine kalikuta mama hapa Ngong Road supermarket. Mama amenunua vitu nyingi na ako peke yake anasukuma hiyo kikitu. Kamutu kakaofa kusukuma. Alafu kakaenda kakamsaidia kuhesabu pale kwa till. Ikahesabiwa. Oh, mumewekewa scripture. She washes. Oh, mumeona. At the good ladies do not eat the bread of idleness. Please, good ladies. Oh, hakuna good ladies hapa. Wewe hauwezi kwenda mtu akwambia, oh, habari ya mama mzuri. Wacha nikununulie lunch. Asante, ni Mungu. Si Mungu. Hiyo ni mkate ambao unakula na hakuna shamba umeshiba. Au kushiba motaro. Alafu unakula chakula ya nini? Sasa kamutu kameambia mama, wacha nikusaidie. Mama kalikuwa kanamuita mama. Mama. Kakamsaidia, kakatoa vitu yote kwa troli. Kakapitisha. Mama akaona ni pesa ngapi. Akienda kutoa kakamwambia, mama, hauwezi kutoa pesa mimi nikiwa hapa. Sisi ndio watoto tuko na nguvu ya kufanya kazi. Wewe ni mama, kaa na pesa yako nitakulipia. Huyo mama hakufunguka macho aseme masikio yangu inasikia music, macho yangu inaona music. Je, Bwana wa ufunuo unaona music? Mungu angemwambia hakuna music. Lakini yeye alitegemea the eye and the ear. Na Biblia inatuambia mambo yale tumewekewa na Mungu sio ya kusikia na kuona, it's beyond there. Sasa yeye alishukuru na akasema dunia hii bado kumebaki watu wako na nidhamu na adabu na heshima. Na kama haujui, hakuna watu wamebaki wako na nidhamu na adabu na heshima. Na ukiona mtu ako na adabu na nidhamu na heshima, unamlipanga mshahara. Na ukiona mtu anakuonyesha adabu na heshima na nidhamu njema, hiyo ni kumaanisha kuna mahali ametega. We wadada, Bwana asifiwe. Ukiona mtu anakuheshimu hapa sana, anakuongelesha vizuri, anakuonyesha njia, anakubebea kibeti, anafanya nini? Si ukiwa mwanamke mwerevu unajua kuna mahali amekatch. Kuna mahali atakama. Hauwezi kusema ati Mungu ameshusha malaika hapa. Unajua sasa nitashikiwa wapi? Mama Alilipiwa hiyo bill yote na akapelekewa vitu kwa gari. Kamutu kakamwambia, "Bye bye mom, nimefurahi the time we have spent together." Hata hakakumfuata, alienda peke yake. Mama alikuwa naishi peke yake. Usiku saa 6 akasikia makaratasi ingine inakuanga hapo kwa bedroom ni kama imeguswa na mtu. Akasikia na kabisa hiyo ni mtu amefanya prrrr. Akaweka stima on, alikuta ni kale kamtu. Kakamwambia, "Haya, nimekusurprise." Mama alisema, "In the name of Jesus." Kakamwambia, "Madhi, kwani umenisahau? Si mimi nilikulipia?" Eh? Yaani kanataka kumaanisha hizo kalilipa, kalifanya kazi ya husband. Sasa kamekuja kucomplete kazi ya husband. Na mimi ningeadvise mama kama huyo acooperate vile alikopa. Kwa hivyo sio wanawake peke yake, hata men. We need not to be satisfied with the eyes and ears. Let's ask what is behind the scenes. Why is this man so good to me? Why is this woman so good to me? Why is my neighbor giving me free food? Kwa nini neighbor yangu amenitumanisha nyama kilo 3? Wewe ukiona nyama, unasema wewe na nilikuwa ninanyongwa na mate, kwa hivyo nitakula nyama. Wewe acha nikwambie wewe, kabla hujakula hiyo nyama, hapana tosheka na kuona nyama na kusikia nyama. Seek to know what we don't see. Nilikuwa napeana mfano hapa kwa wale wageni. Hii kanisa hapa kwa gate, overseer wetu wa CFF pande hii ya Nairobi alikuwa kwa ile gate. Mama mzee akakuja, anafanya hivi na mkwaju. Overseer sio wa hii kanisa, lakini alikuwa amekuja hapa kwa sababu ofisi zingine ziko hapa. Mama akamwambia, "Naweza kuona pastor wa hii kanisa?" Overseer wetu akamwambia, "Sasa mimi ndiye pastor, unataka kusemaje?" Mama akasema, "Mimi nilikuwa tunataka pesa ya kunifikisha nyumbani, shilingi 50." 50. Pole mama. Akamwangalia miguu akaona vile iko na fumbi. Ndugu yangu alimtandika 50 na akamuongeza ya chai pale. Alafu mama akarudi anafanya mkwajo hivi, "Asante sana, nimeshukuru." Akarudi pale akatoka Bunyara Road. Reverend ananiambia alifikiria, na mama mzee namna hiyo Nairobi ametoka wapi? Na ni nani hao wamewachilia mama yao anakuja town namna hiyo? Akatokea Bunyara Road aone hiyo mama. Alipoangalia pale chini, aliona msichana saizi hii amekimbia bio. Hata hakuna mkwaju na hakuna mama mzee. Reverend kurudi hivi, alianguka pale kwa gate. Wakamkimbiza Mater Hospital. Hii iko hapa karibu. Daktari kumpiga picha akasema ni emergency operation ya kichwa. Kuna clot. Nikapigiwa simu nikiwa Eldoret. Nilikuwa na mkutano Eldoret. Nikapewa hiyo story vile imeenda. Nikamwambia hiyo sio kesi ya operation. Kama imeanzishwa na mama ambaye amechange into a girl, sasa hii ni supernatural. Na sisi lazima tumponye supernaturally. Mimi nikakaa chini nikasema, Bwana Mungu, ninaomba uingilie, maana hii si mambo ya kusikia na kuona. Maana kama ni kusikia na kuona wataoperate, lakini hii haifai operation. Mimi nikiwa ninaomba hivyo, kichwa ya Reverend ikiwa imefunguliwa, hii kitu ililetwa mbele yangu ikasimama hapa. Mimi sijawahi kutetemeka hivyo. Nilitetemeka mpaka nikauliza, nikasema ni reality. Najaribu hata kufanya hivi, niko usingizi. Nikasikia sauti inaniambia, angalia, weka kidole chako. Nikaweka kidole mahali palikuwa mshipa inakaa kama X, lakini imeshikana, damu haiendi. Bwana akaniambia finya, nikafinya, nikafinya, ikafunguka. Nikaondolewa mkono, kichwa kikajirudisha, picha ikaondoka, nikaona meza.
Nakuambia nilijaribu kusimama nikakuta miguu ilishakufa, hata sisikii. Simu ikapigwa tena dakika hiyo, mke wake akasema ameamuka Reverend. Reverend ameamuka na hana shida. That's how quick it did. We, uliza jirani, kuna mtu umepatia pesa ovyo ovyo sahi? Ukikuja hapa ukijifanya Nyakiega ya Nairobi. Nyakiega. Ati unajua mimi sipendi kuona mtu ako na shida. Mimi huwa naona afadhali nikae na shida nisaidie. Nyakiega. Utakuliwa ni Nyakiega yako. Lazima uulize mtu, Mungu, huyu ni mtu amekuja kwangu hana chakula hii. Nimpe chakula ama nisimpe? Maana macho inasema nimpe, masikio inasema nimpe. Je, nimpe? Maana kuna matajiri wanajifanya maskini wakitaka kusacrifice wewe. So are you now interested in a revelation? Yeah. Sasa wale wote ambao mko kwa hii nyumba, why don't you know that what we see and hear is temporary, and what we don't see and we don't hear is the eternal? Si ndio Biblia inasema? What we see and we hear is temporary. Kwa hivyo hivyo mnaniona na vivyo ninawaona ni temporary. Eternal ni hii tu hatuoni. Na hiyo hatuoni ndio tunasemanga kuna mtu nimefunuliwa anakaa hivi na hivi. Hiyo sasa ndio permanent.